Naam, hamjambo na karibu tena kwenye makala mengine hapa Pashwa TV. Langu jina kama kawaida ni Zadok Thomas. Kama wewe ni mjanja zaidi na ungependa kupata habari zetu kila tu tunapoziweka hewani, basi kimbia pale kwenye mtandao wa Instagram na utafute Pashwa TV, na hali kadhalika uingie pale kwenye mtandao wa Facebook pia utafute Pashwa TV, na kila mahali, hata TikTok, hata Twitter, tafuta Pashwa TV, na pia usahau kunifollow kwenye Instagram kwenye personal handle yangu @z_ke. Karibu tena kwenye makala mengine, na leo habari ambazo tunaongelea sasa ni habari ambazo ni za kusikitisha sana. Kuna huyu kijana ambaye yuishi Kenya kwa jina la Hellen Wendy. Mnamo tarehe 19 Agasti mwaka 2022, na huyu kijana alienda pale kwenye mtandao wa Facebook akiwa live ile, akiweza tu kuzungumza na mafans wake kama ilivyo kawaida ya siku hizi. Watu wengi, sio watu tu, hata brands huenda pale kwenye mtandao wa Instagram ama Facebook ama TikTok na wanaanza kupiga story na wakiulizana maswali na mafans. Sasa huyu Hellen Wendy ni muuguzi ama ukipenda nurse kule Canada, na baada ya kazi, kama tu inavyoeleweka kwamba ukishafanya kazi kuna ule wakati ambao unahitaji at least kupumzika. So huyu Wendy aliamua kwenda pale kwenye swimming pool at least kuongea na hivi, akiwa ameweka kamera kwenye zile stairs za swimming pool ama ukipenda dimbwi. So wakati tu aliingia live hivi dakika ya 11 na sekunde kama 23 hivi, huyu mwanadada ambaye anaitwa Hellen Wendy aliweza kuiaga dunia. Huyu Hellen ni mzaliwa wa Kenya na kama tu nilivyokueleza, ni muuguzi kule Canada, na aliweza kusherekea ile siku yake ya kuzaliwa mnamo mwezi wa Disemba mwaka 2021, na alikuwa anaingia umri wa miaka 23. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu msichana Hellen Wendy bado ni msichana mdogo zaidi. Na huenda ndio amepata tu kazi Canada. Tangu aende Canada haujaisha mwaka, hata mwaka bado haujaisha, ikiwa na maana basi kuna bado hajaenjoy maisha, hajafanya ile kazi kwa muda sana. Kuna kile kitu ambacho huyu Wendy alikuwa anaambia mafans wake jana kwenye mtandao kabla ya kifo chake. Alikuwa anasema kwamba vijana mtafute pesa mjienjoy, muweze kutafuta pesa mjienjoy. Kwa hivyo yeye jana ni kama ilikuwa siku yake ya kuenjoy, na pia ikakinzana, ikawa pia ni siku yake ya kufa. Na mafans ambao walikuwa wanaangalia ile video yake live walikuwa mafans karibu 300. Kwa hivyo waliangalia wakiwa, kwa kimombo tunasema kwamba walikuwa helpless, kwa sababu elewa kwamba mafans ambao wanatazama video yako ukienda live ama kuweza kwenye mtandao ni kama web, ni global, tupata kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali wakitazama. Kwa hivyo mafans wengi sana walikuwa wa Kenya, lakini wengine wakawa wa nchi za huko Uarabuni, nchi za South Africa, na West Africa, Uganda, Tanzania and many others. So kilikuwa kisa cha kusikitisha sana kwa sababu hakuna yule yeyote ambaye angeweza kusaidia huyu Wendy, ingawaje aliweza kupiga mayowe, lakini hakuna yule ambaye alikuwa karibu kuweza kumsaidia. Hobbies za huyu Hellen, tumeweza kufanya utafiti tukapata kwamba ni mtu ambaye anapenda swimming sana. Ni mtu ambaye pia anapenda mambo ya beauty, fashion and beauty, mambo ya urembo, masuala ya urembo urembo hivi. Hata tulikuwa tunajaribu kuchokora chokora kwenye profile yake Instagram na tukapata kwamba kuna jamaa ambaye anadai kwamba ni huyu jamaa ni ex boyfriend wa Wendy. Wanasema kwamba waliweza kudate ile miaka ya hapo nyuma kiasi. Waliweza kudate miaka ya hapo nyuma kitu 2017, which means ni 5 years ago, na tuliweza pia kumu interview na tutaweza kuweka hiyo interview hapo kwenye video nyingine ile ya kesho. Kwa hivyo subscribe ili uweze pia kupata ile video ambayo itakuwa kuhusu mahojiano na huyu ex boyfriend. Huyu Hellen aliweza Kufa maji pale Canada. Elewa kwamba kule Canada utapata almost kila boma lina swimming pool. Kwa hivyo hakuna uwezekano wa kupata kwamba kuna watu wame idle kwenye swimming pool. Utapata kama umeenda pale kama ni weekend ama baada ya kazi yako, utajikuta ni wewe peke yako kwenye ile swimming pool kwa sababu hakuna watu, watu bado wako kazi. Elewa kule ni contract, unafanya kazi kwa masaa. After lisali moja unaweza enda nyumbani ama uendelee kufanya kazi. Na huyu kijana wetu aliweza kufariki saa 8 mchana, kama alikuwa leave, alikuwa ameenda tu ile kupiga mbizi kidogo kule, alafu ndio akapata kifo chake. Sasa kuna maoni mengi sana ambayo yameweza kuwekwa ama zile feelings. Kuna watu wana feelings tofauti tofauti, kwa hivyo wameweza kuweka maoni tofauti tofauti pale kwenye mitandao za kijamii. Ukienda pale kwenye Facebook, kuna comments ambazo watu wengi sana wameweza kuziweka pale, na some of the comments are making sense kwa sababu ukiangalia pale kuna some comments, for example, kuna mtu ambaye alisema kwamba si vizuri kuweka maisha yako hewani ili kila mtu aweze kuyaona. If you make a move, basi ensure that you be silent until that move succeeds. So huyu Hellen ni mtu ambaye anapenda social media sana, kwa sababu ukienda pale kwenye Instagram amezibwaga picha mingi sana kuhusu maisha kule Canada. Kuna picha mingi sana zile ambazo ameweza kuzibwaga pale. So kwa hivyo kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba huyu Hellen huenda kuna wale adui wake ama wachawi. Elewa kwamba tunaishi kwenye ile setting ya Afrika na kuna zile beliefs mingi, na hizi beliefs huenda kuna zile ambazo ni za ukweli na labda zingine si zile za ukweli, ni ile kukisia kisia tu. So kuna watu kadha, baadhi ya mafans wanasema kwamba kile kifo cha Hellen Wendy hakikuwa kifo cha kawaida. Labda kuna mtu ambaye aliweza kumtazama macho mbaya, labda kuna mtu ambaye aliweza kuroga. Na kama wewe ni Mwafrika, kama unaangalia unaitazama hii video, kuna uwezekano kwamba wewe unaelewa Kiswahili, na kama unaelewa Kiswahili inamaanisha kwamba wewe ni Mwafrika. So kwa hivyo kuna hizi mila, kuna hizi beliefs. Ndio maana mara mingi umeona kwamba mtu akiweza kumzaa mtoto hawezi mpost Facebook akiwa myang hivyo, akiwa mdogo, kama hajafikia mwezi, labda wiki moja, wiki mbili, hawezi akambwaga pale Facebook kwa sababu kuna zile imani kwamba kuna mtu ambaye ataweza kuipakua ile video ama ile picha ambayo umeweka ile mtoto, na huenda akaifanyia ile picha mazingara ama mambo fulani ambayo ni ya kigiza, alafu yule mtoto utapata kwamba labda kitu kimeweza kumfanyikia. So kwa hivyo watu wanaogopa sana, watu wanaposti mtoto labda akishafika mwaka mmoja, akishafika miaka 2, ama akiwa mtu mzima hata, ndio unapata kwamba watu wanabwaga maisha ya yule mtoto. Lakini pia kuna watu ambao wao ni wakisiri sana, huwezi ona zile moves ambazo wanaweka. Lakini hayo ni kama kinyume cha huyu Hellen Wendy. Yeye ni mtu ambaye anapenda akifanya kitu anaweka kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kuna freedom, hatusemi kwamba ni vibaya, lakini kuna tu maoni ya Wakenya ama Waafrika ambao wanasema kwamba huyu Hellen kama alirogwa, ni kama kuna mtu ambaye hamtakii maendeleo. Hizi jamii zina maneno, unapata kwamba labda kuna jirani ambaye hakutakii na anakuendea jongomea, anakuendea kwenye mganga, anafanya mambo ambayo ni ya kigiza. Alafu utapata kwamba zile steps ama yale makusudia ambayo unakusudia, utapata kwamba hayakamiliki ama hayafanyiki, labda unafariki njiani kwa sababu kuna vitu kama hivi. So kuna zile comments. Nataka tu pia wewe mtazamaji, kama unatazama hii video, uweze kutueleza unadhani ni nini ambacho kinaweza kuwa kilifanyika, kwa sababu watu wengi wanaeleza hisia mbalimbali. Watu wengi wanasema kwamba huo ni uchawi, hayo ni mashetani ambayo huyu msichana alitumiwa. Lakini mimi nimeitazama ile video mara kama 20, mara mingi zaidi, nimeona kwamba huyu Hellen Wendy ni mtu ambaye anaweza Kuelea kwenye maji, kuelea ile hali ya kufloat kwenye maji. Lakini kwa wale ambao wanafanya swimming, kama unaweza kuelea kwenye maji inamaanisha kwamba wewe at least hata ukienda pale ama ukienda kwenye kimo kirefu cha maji, kuna swimming pool huwa inakuwa na vimo tofauti tofauti. Utapata kwamba kuna ile area ambao watoto wanachezea ama wanafanyia ile wanapiga wanaogelea. Utapata kwamba kuna area ambayo watu wazima wanaogelea, na ile area ambayo watu wazima wanaogelea kuna kimo kirefu kwa sababu watu wazima ni watu warefu, ama beginners hawezi enda hapo. Lakini nilitazama ile video nikaona kwamba huyu Wendy ni mtu ambaye anaelea kwenye maji, kwa hivyo ana zile some skills. Kwa hivyo hizi comments ama haya maoni ambayo watu wanatoa yana make sense pia, kwa sababu nini kinaweza kuwa kiliua yule Wendy pale kwenye ile swimming pool ama kwenye lile dimbwi, ile hali ni mtu ambaye alikuwa anaelea kwenye maji vizuri. Nini tu kile ambacho kiliweza kufanyika, kwa sababu pia maji ni kitu ambacho pia Mungu alikiumba tofauti. Maji huwa yanatisha. Ukienda mahali usikie mguu ni kama unaenda deeper mahali, unasikia tu damu kama inakimbia kwenye mwili, ni kama umeogopa. Yeah, so hatuwezi sema kwamba huyu alienda tu pale mwenyewe, labda kuna makusudio ya mwanadamu fulani ambayo yalimsukuma pale, lakini hatuwezi tukajaji, wacha tuiachie Mwenyezi Mungu na kwa familia ya huyu Hellen Wendy tungependa tukusema kwamba pole. Haya ndiyo maisha, ni hali tu ya maisha, na Mungu ndio hupeana, pia Mungu ndio huchukua walio wake. Yeah, na ni loss zaidi, ni loss kwa familia kwa sababu ukitaka kwenda hizi nchi za ng'ambo kuna zile documents mingi sana ambazo unazihitaji, kuna zile steps mingi sana ambazo unafaa uzipitie. Huyu Hellen aliweza kupata kazi kule Canada na ilikuwa bahati sana kwa sababu ni watu wengi ambao wamesoma mambo ya nursing ama uuguzi lakini hawajapata kazi, lakini huyu alipata ile chance ya kwenda kufanya uuguzi kule Canada. Akapitia kwenye hizi steps zote, akatafuta visa, akatafuta passport na akaenda kule. Na pia kumbuka kwamba zile expenses za kutravel pia ni expensive sana. Kwenda Canada kutoka Kenya, kutoka JKIA, utapata kwamba ni kama 100,100 kwenda mbele, kurudi 100,100 kwenda mbele. Pia pale inafaa uende utafute nyumba na masuala mengine. Kwa hivyo ni loss sana kwa familia ya huyu Hellen Wendy. Ni hayo tu kwa leo, nifuatilie pale kwenye mtandao wa Instagram @z_ke. Asante sana kwa kuitazama video hii. Kama wewe ni mgeni, subscribe ili uwe mmoja wa wale ambao wanapata hizi video zetu punde tu tunavyo zibwaga hewani. Ni hayo tu kwenye mic ni Zadok Thomas. See you on the next one. Bye bye.